Kutoka Chuo cha Kikuu cha Dar es Salaam, Idara ya Food Science na Teknolojia, yaani sayansi ya chakula na teknolojia. Nimekuja na kitakasa mkono ambacho kitakasa mkono hiki kinatumia material kutoka katika mimea. Kwa mujibu wa WHO, kitakasa mkono kinahitajika kuwa na alcohol, kinatakiwa kiwe na glycerol pamoja na hydrogen peroxide. Sasa tuna replace baadhi ya kemikali kwa kutumia material kutoka katika mimea kama aloe vera pamoja na essential oil kutoka katika maganda ya machungwa. Kwa nini tunatumia aloe vera na maganda ya machungwa? Kwa sababu aloe vera inapatikana kwa kiasi kikubwa na haya maganda ya machungwa yanapatikana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wakishamenya machungwa maganda huwa wanayatupa. Kwa hiyo sisi tunachukua, tuna extract essential oil kutoka katika maganda ya machungwa, tunachukua aloe vera, tuna extract jelly kutoka kwenye aloe vera, then tunachanganya na alcohol kwa ajili ya kutengeneza kitakasa mkono ambacho pamoja na kwamba kinatumika kutakasa mikono, lakini bado kinakuwa kinasaidia katika kulinda ngozi pamoja na kufanya ngozi yako kuwa laini. Tukifanya hivyo vile vile tunakuwa tunaongeza thamani ya machungwa, kwa sababu wauza machungwa wanakuwa na uwezo wa kuuza machungwa pamoja na maganda. Alafu vile vile tuna promote kilimo cha aloe vera, kwa sababu kama tutakuwa tunatumia aloe vera na maana itahitajika kwa kiasi kikubwa, ina maana wakulima watajikita zaidi katika kulima aloe vera ya kutosha ili iweze kutumika kwa ajili ya kutengeneza kitakasa mkono ambacho wakati huo huo kinakuwa kinalinda ngozi pamoja na kulainisha ngozi yako.